بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Leo insha Allah katika muda huu, muda mchache, dakika 10 mpaka 15, tutazungumza jambo muhimu kwa muktadha na mnasaba wa kumaliza kwa mwezi wa Ramadhani, kwa maana tuko ukingoni tukiwa tunakaribia kuipokea Eidul Fitri, na katika hili kuna ibada adhima ambayo inaambatana na kumaliza kwa Ramadhani na kuja kwa Eidul Fitri, nayo ni zakatu al-fitri. Kuna ahkam ambazo watu wengi wanakuwa ni wenye kuziharibu na wanashindwa kuweka usawa wa jambo, na matokeo yake wakakosa fadhila za ibada hii kubwa, ibada ya zakatu alfitri. Katika muhadhara wa bahthi aliyoifanya Sheikh al-Allama Abu Abdullah Muhammad bin Said Raslani hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana na masala ya zakatul fitri, kuna nukta ningependa niizungumze kama alivyozungumza, na ile bahthi aliyoifanya ilikuwa ni bahthi yenye manfaa. Nayo ni swali ambalo watu wengi wanauliza, hal yujzi'u ikhraju zakati alfitri qimati at-ta'am, je, inajuzu na itakuwa ni yenye kufaa kutoa zakatul fitri kiwango cha kile chakula? Mfano, mchele una kosti pesa yake shilingi 13,500, kilo 3 mathalan za mchele wa basmati. Mimi badala ya kumpa mchele maskini au fakiri au mwenye kustahili kupewa zakatul fitri, mimi nikampa pesa 13,500, ilhali ya kuzingatia kwamba huenda kawa hana shida ya mchele, hii pesa atafanya matumizi mengine. Wanawachuoni wana kauli gani katika hili? Jawabu lao wanasema, wala yujzi'u ikhraju qimati at-ta'am, haifai wala haijuzu wala haitakaa nafasi ya zakatul fitri kile kiwango cha pesa utakachotoa, kwa maana kwamba utakuwa wewe hujaifanya ibada hii na umepoteza muda wako. Limadha, kwa nini? Ndio bahthi ambayo mimi napenda niizungumze hapa. Kwa jambo la kwanza, jambo hili likifanyika itakuwa ni khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni kinyume na alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa hakika kumethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayetenda kitendo ambacho hakina amri yetu, hakina maelekezo yetu, atarejeshewa mwenyewe, hatolipwa kitendo hicho, atarejeshewa kile kima alichotoa. Kwa nini? Ni mukhalifun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza amemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa Mtume amesema chakula, na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa chakula, pamoja na kwamba wakati wake pesa zilikuwepo, wakitumia dirham, wakitumia dinar, zilikuwepo zote hizi pesa. Nini kilimzuia asitoe? Sivyo alivyoambiwa na Allah awafahamishe watu. Lakini wa mukhalifun li ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na ni kwenda kinyume na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu yukhrijunaha sa'an min ta'amin, masahaba walikuwa wanatoa pishi ya chakula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kufuata mwenendo wa masahaba, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Lakini kadhalika sababu ya pili ya kwamba haifai, lianna zakata al-fitri ibadatun mafruḍatun min jinsin muayyan, Zakatul fitri ni ibada iliyowekewa faradhi kwa aina maalum.
Fala yujzi'u ikhrajuha min ghairi aljinsi almuayyan, haitafaa kutoa kisichokuwa kilichoainishwa, kama la yujzi'u ikhrajuha fi ghairi alwaqti almuayyan, kama ilivyokuwa haitafaa kutoa zakatul fitri nje ya wakati ulioainishwa. Zakatul fitri imeainishwa kitu gani kitolewe na itolewe kwa wakati gani. Ikiwa tutajuzisha kubadilisha, tutoe pesa badala ya chakula, pia tujuzishe, itafaa kutoa nje ya wakati wake. Ikiwa haitajuzu kutoa nje ya wakati wake, pia haitajuzu kutoa kisichokuwa kilichoainishwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ayanaha min ajnasin mukhtalifa, ameainisha kwa aina tofauti tofauti ya vyakula. Lau kama ingelikuwa inafaa kima, angetuambia msipopata aina hizi toeni kima chake. Hakutuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kule kutaja zaidi ya aina moja ni ishara tosha kwamba hivi ndivyo ni vitakavyo vitolewe. Lau angetaja kimoja tu pia tungesema kuna ihtimalati kadha wa kadha, lakini kataja ghairu wahida, zaidi ya aina moja, kuonesha kwamba aina hizi ndizo ambazo muayyana zitolewe. Hili jambo la pili. Lakini jambo la tatu, ametaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhraja zakat alfitr, kutolewa zakatul fitri taam na sio qima, kwa sababu ni shaira dhahira. Hii ni alama ya dhahiri ya Uislamu, kitolewe sa'an pasina kuficha, min ta'amin, ya chakula, dhahiratan baina almuslimin, dhahiri baina ya muslimin, ambayo saa pishi inajulikana na watu kwamba hii ni pishi, na ameainisha pishi ya chakula, ndicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisema. Lau kama ingekuwa naqda, basi angelitubainishia. Je, hili jambo la kutoa kiwango limekuja kutoka wapi? Al-Imam Abu Hanifa, madhehebu yake Hanafia, wao ndio waliosema fi zakati al-fitr bilqima peke yao, na watu wakachukua hapo wakafanyia kazi. Naam, al-Imam Abu Hanifa ni imamu mu'tabar, tena muttaba, ni imamu anayezingatiwa na ni imamu ambaye anafuatwa, hakuna khilafu katika hili. Lakini mwenyewe Imamu Abu Hanifa rahimahullah ana maneno anasema, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, ikiwa itasihi hadithi hayo na madhehebu yangu, kwa maana rai yangu nitakayotoa, kwa kuwa hawa aimma al-arba'a maarufa, al-Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Shafi'i wal-Imam Ahmad, wote hawa wakati wa zama zao walikuwa wakitoa fatwa. Wanapokosa hadithi ya kutolea fatwa kutokana na jamii, ndiye yeye anayerejewa, inambidi atoe rai yake kwa kiasi, atumie kiasi, atoe rai yake, atoe fatwa. Kwa ikiwa amekosa hadithi anatumia rai. Wote wanne wakasema maneno haya, rai yangu ninayotoa, lakini idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, ikiwa itasihi hadithi hii rai yangu sio, hayo ndo madhehebu yangu, hiyo hadithi ilivyosema ndo madhehebu yangu. Na haya ndio aliyosema al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Na mfano wake al-Imam Shafi'i ana maneno anasema, idha jaaka alqawlu, itakapokujia wewe kauli, min qawli, miongoni mwa kauli zangu, mukhalifan, kauli yangu ikawa inakhalifiana, inapingana, lima jaa an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, yakhalifiana na kile kilichokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadrib biqawli arda alhaiti wala taltafit ila qawli, itupilie mbalini kwenye ukuta kauli yangu na usielekee kauli yangu, rejea katika hadithi hiyo, ndo kauli yangu. Haya ndo maneno ya makhalifa, haya ndo maneno ya aima, maimamu ambao sisi tunawategemea. Sasa hadithi imekuja haikuja, Hadithi imekuja, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sa'an min sha'irin au tamrin ila akhir alhadith. Amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam pishi ya shair, ngano, pishi ya tende, pishi ya zabibu, pishi ya maziwa yaliyoganda na kukauka. Akataja aina asnaf takriban 5 ya vyakula na ila ambazo zinaingia kina mchele, maharagwe na mfano wake. Hayo ameainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadithi hii ni sahihi na imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali masahaba wao ni wafahamu, wenye kufahamu zaidi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliishi zama ambazo pesa ilikuwepo lakini hawakutoa kima, na wao walitoa mfano wa yale walioambiwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa tunakubaliana na Imam Abu Hanifa rai yake hii katika hili, je, tutamkubalia katika yote? Sheikh Abu Abdullah Said Raslan hafidhahullah ta'ala ankupa mfano na kwambia, ikiwa unachukua kauli yake hii, je, utakubaliana na rai yake pia aliyosema kwamba anna almar'a tuzawij nafsaha, kwamba mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe? Mjane ameachwa, baada ya kuachwa amekuja kwako kama wewe ni mzee, kisha akatokea mchumba huko, wakenda wakaozeshana, anakuletea na kwambia huyu ni mume wangu. Mumeo vipi? Mimi ndo wali, nimeshajiozesha. Kwa ushahidi gani? Kauli ya Abu Hanifa. Utakubali? Abu Hanifa ana kauli hiyo kwamba mwanamke ambaye ni mjane ana ruhusa ya kujiozesha mwenyewe. Amechukua kiasi cha kwamba mwanamke mjane anaweza kusimamia mali yake, anaweza kujiozesha mwenyewe. Hii ni rai yake. Wanawachuoni waliokuja kabla yake wakamrejesha, alikuwa kesha kufa mwenyewe, wakarejesha kauli hii kwamba maneno ya alimamu Abu Hanifa katika hili halifai, kwa sababu kuna hadithi la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa lazima isimamiwe na wali. Laalla hii hadithi haikumfika Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, akatoa fatwa hii. Kadhalika kwenye kadhia ya jambo la zakatul fitri, yeye haikumfika hadithi, huenda ikawa ni hivyo. Kwa kule kutomfika kwake hadithi, akachukua kauli kwa rai kwamba yafaa kutoa kima. Mbona hili walikubali, lile jingine walikataa? Jambo haliendi katika namna kama hiyo. Sasa siku zote aliposema yeye idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, sisi tunasema madhehebu ya Imamu Abu Hanifa ni kutoa chakula na si kutoa kima, kwa kuwa rai yake yeye ilikhalifiana na hadithi, na yeye kashatoa tahadhari kwamba rai ikikhalifiana na hadithi madhehebu yake ni hiyo hadithi. Kwa Imamu Abu Hanifa hana rai kwamba patolewe kima, rai yake patolewe chakula, kwa kuwa ndipo walipoegemeza. Naudu ila ma sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tunarejea kunako kusihi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamoja na hilo, wala yanqusu hadha min qadri al-imami fi shay'in, wala hapapungui nafasi Imamu Abu Hanifa chochote. Liannani inda mukhalafatihi akunu muttabi'an lah, kwa sababu kumkhalif kwenye rai yake Abu Hanifa ya kutoa kima ndiyo kumfuata, sababu kasema madhehebu yake yeye ni ile hadithi itakaposihi. Kwa hiyo Abu Hanifa angelikuwa yuhai na hadithi ikamfika, angerejea katika hadithi. Kwa madhehebu ya kufata chakula ndio madhehebu ya Abu Hanifa. Atakayetoa kima hana wa kumtegemea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajiandae majibu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Kwa kumalizia, panapokuja masail kama haya, ijtihadi za wanawachuoni huwa hatuendi huko kwanza, tunaangalia dhahiri ya hadithi. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa akae darasani asomeshwe, masala ya usulu fil hadithi, masala ya usulu fiqhi, masala ya kutaamal na adilla na nusus za kisheria. Inapokuja dalili naamiliana nayo vipi, nafanyia kazi vipi?
Sio maneno ya watu, umesikia kasema shekhe fulani, kasema shekhe fulani. La, hebu rudi darasani, tafuta kitabu, soma, utajua namna ya kwenda katika njia hii ya elimu na njia hii ya dini. Ukikataa kusoma utatiwa shemeri katika pua, utavutwa vile anavyotaka mtu kukuvuta. Hadithi inapokuja hatuangalii kwanza akwali zao katika ikhtilafu zao, ikiwa hadithi imekuja dhahir wa illa kuwe kuna ghumudh ndani yake, kuna jambo halieleweki. Je, wanawachuoni wametoa fatwa gani katika hili? Al-Imam Shafi'i kasema hivi, Al-Imam Ahmad kasema hivi, Al-Imam Malik kasema hivi, Al-Imam Abu Hanifa kasema hivi. Nani alisibu? Al-Imam Shafi'i rahimahullah aliposema akaegemeza katika hadithi nyingine. Huyu Imam Ahmad maneno yake, Abu Hanifa maneno yake, Imam Malik maneno yake. Huyu ndiye aliyesibu, aliegemeza katika dalili. Hivyo ndio kutaamal na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahkamu za kisheria. Kuna wanasihi ndugu zangu, mfungo unamaliza, watu wasome ili waelewe masaili, wasipelekeshwe, sababu watu wengi sasa hivi ule uvivu wa kutafuta watu wa kuwapelekea chakula, wanapeleka pesa, jambo limemalizika. Hapana, kama una huruma naye basi mpelekee chakula, mpelekee na pesa. Hakuna mwenye huruma na waja wake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo mwenye huruma zaidi na waja wake. Mwenyewe kasema inna rahmati ghalabat ghadabi, hakika rahma zangu, huruma zangu imeshinda ghadhabu zangu. Na Allah azza wa jalla ni rahim kwa waja wake. Yeye ndo aliyosema tutoe chakula, anafahamu zaidi hali za waja wake na anajua wapi atampatia kitoweo mja wake. Wewe peleka mchele ulioamrishwa. Kuhusu kitoweo, mafuta atapata wapi? Allah anajua wapi atapata, yeye kasema chakula. Kadhalika mwenye huruma zaidi na waja wa Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ni mwenye huruma zaidi, na aliishi na watu na alitoa chakula na masahaba zake walitoa chakula. Wewe tuseme ndo na huruma zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ittaqillah. Huyu ndo alikuwa amekaa to sallam, amekaa analia, analia. Allah azza wa jalla anamwambia Jibril, ya Jibril idhhab ila Muhammad fasalhu madha yubki wa rabbuka a'lam. Hebu nenda kwa Muhammad kamuulize nini kinamliza, na mimi nafahamu nini kinamliza. Alipoulizwa akasema ummati, umma wangu. Ndo anaohurumia, anahurumia umma wake tu basi. Ndo amesema tutoe mchele. Kwa kama una huruma zaidi wewe, hukatazi kutoa sadaka, peleka mchele, mpelekee na pesa pia, hapajakatazwa, ni sadaka. Lakini asli ya zakatul fitri umetoa chakula, umesibu. Ukitoa pesa, ndugu yangu, unajipotezea fadhila, na zakatul fitri ni wajibu ulio shingoni mwako, utaulizwa yaumul qiyama. Wanaktafi huna, wallahu a'lam. Kama kuna sehemu haijafahamika basi mlango upo wazi. Naam.